Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yasin anatufahamisha kwa kutuambia baada ya bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Anatujulisha kwamba yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapa uhai waliokufa, lakini pia anaandika yale yote ambayo yametangulizwa, yamefanywa. Kila tunachokifanya hakiendi bila kurekodiwa. Na ndio hivyo hivyo yale yote ambayo tumeyachelewesha, tumeacha nyuma, yale tuliyoyatanguliza, tuliyoyafanya tukiwa hai, yawe ya kheri au ya shari, na yale yote ambayo tutakuwa tumeyachelewesha, tumeondoka ulimwenguni, tumeyawacha, yawe ya kheri au ya shari, nayo yanarekodiwa. Na kisha anasema kila kitu kimehifadhiwa katika daftari maalum lisiloacha kitu. Maneno haya wanazuoni wakatufasiria kwamba Mwenyezi Mungu aliposema wa atharahu, kwamba pia yanaandikwa yale walioyawacha nyuma, kwa ndani yake kunaingia jambo la WAQFU. Na WAQFU maana yake ni kuzuia mali kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asli ya mali ukaizuia, lakini matunda yake ndio yakawa yanatoka katika njia zile ambazo za kheri. Hiyo ndio inaitwa WAQFU. Kwa hivyo jambo hili la WAQFU, kuzuia mali, kama ni nyumba, kama ni shamba, kwamba lile shamba linabakia, mavuno ya shamba lile ndo yanatoka kwa ajili ya maskini, kwa ajili ya ndugu jamaa. Ukiweka namna hiyo ndo inaitwa WAQFU. Na kwa hivyo shamba lile haliwezi kuuzwa, haliwezi kubadilishwa, litabaki kwa namna ya yule mtoa huo WAQFU alivyoelekeza. Tunaambiwa jambo hili la WAQFU, mtu kutoa sehemu ya mali yake akawa amempa Mungu, lilikuwa ni jambo la kawaida kwa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakukuweko na sahaba yoyote ambaye alikuwa anao uwezo alafu asiache WAQFU. Ilikuwa jambo la kawaida. Na hii maana yake na sisi tujifunze, isiwe kila jambo unajikusanyia mwenyewe tu. Tengeneza utaratibu kwenye mali aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa sehemu kumpa Mungu. Kile ambacho unakiacha kwa warithi wako na ukadhani kwamba wao ndo wana wajibu wa kukufanyia wewe, na wakati mwingine ukasema tu kwamba hapa bwana nakuachieni lakini msipauze, ile inakuwa sio yako tena. Huwezi kupanga tena sheria kwenye kile. Unachoweza kukipangia sheria ni wewe kutoa WAQFU kwenye hizo. Kama ni nyumba 5, 6, 7, unao uwezo wa kutoa moja kati ya hizo, lakini ikawa ni rasmi WAQFU, sio kuwa wao warithi alafu wasitoe, kwa sababu wakirithi inakuwa ya kwao, namna gani wanatumia inawahusu wao. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia, anapofariki mwanadamu matendo yake yote anayofanya mwenyewe yanakuwa yamekatika, isipokuwa vitu vitatu: sadaqatin jariya Akiacha sadaka yenye kuendelea ndani yake ndo WAQFU unaingia humo, au ilmi yuntafa'u bihi, au kaacha elimu ambayo watu wananufaika nayo, au waladin salihin yad'u lah, au kaacha mtoto mwema anamuombea dua. Kwenye sadaqatin jaria kunaingia WAQFU. Sio uache wanarithi wao alafu waambie kwenye kile wanachorithi hiki ndo wasitoe. Hapana, weka utaratibu wa WAQFU. Tafuta namna ya kujua na kujifunza kwa wanazuoni ili uelewe, kwa sababu WAQFU inakuwa ni njia yako ya kuendelea kukupatia thawabu baada ya kuwa umeshaondoka ulimwenguni. Kile wanachorithi wanao watatumia kwa namna wanavyotaka, na inawezekana wengine wakatumia kwa namna ambayo wewe hupati chochote. Namna pekee ni hii ya WAQFU. Hapakuwekwa kiwango maalum cha WAQFU, isipokuwa wanazuoni wametuambia yule ambaye ana uwezo na hana wa kumrithi anayo ruksa hata ya kutoa mali yake yote akasema WAQFU. Yule ambaye anao uwezo lakini anao watu wa kumrithi kisheria, huyu atatakiwa atoe sehemu ya mali ile kuwa WAQFU na nyingine inabaki kwa warithi wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul biqawlihi yahtadi almuhtaduna jalla jalaluhu fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye historia ya dini yetu tunajifunza WAQFU wa mwanzo kabisa kutolewa alitoa sahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, khalifa wa pili Saidna Umar ibn al-Khattabi, radhi za Mwenyezi Mungu zimuendee. Saidna Umar alipata ardhi katika eneo ambalo lina thamani kubwa. Unaweza kufananisha na eneo lolote katika mji wako wewe ambao unajua hilo ndo lina thamani, ndo eneo lenye thamani kubwa. Alipopata ardhi ile, akienda kumtaka ushauri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, inni asabtu ardan bi Khaybara, mimi nimepata ardhi kule Khaybar, lam usib malan qattu huwa anfasu indi minhu, sijawahi kupata mali yenye thamani kubwa kuliko ardhi ile. Katika mali zangu zote yenye thamani kubwa ni ile ardhi niliyoipata kule Khaybar. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamshauri akamwambia, in shi'ta habasta aslaha wa tasaddaqta biha, ukipenda shina la ile asli ya mali hiyo izuie, alafu tolea sadaka matunda yake, ndiyo WAQFU. Na Saidna Umar akapokea hilo. Anahadithia mwanawe, anasema Saidna Umar akatoa sadaka kwamba ardhi ile la yubau asluha, Haiuzwi asli yake, ardhi itabakia vile vile kuwa WAQFU. Wala yurath, wala hairithiwi, wala yuhabu, wala haigaiwi, itabaki hivyo, isipokuwa mapato ya ardhi ile ndiyo yatagawiwa kwa mafukara, kwa jamaa wa karibu, kwa wale upigania katika njia ya Mwenyezi Mungu, watu waliokatikiwa safari, wageni, ikawekwa namna hiyo. Lakini maelekezo yakawa pia hapana ubaya kwenye yule anayesimamia, na inabaki mpaka kesho. Mara nyingi anayetoa WAQFU hukabidhi watu au chombo maalumu wasimamie. Yule anayopewa kusimamia, hapana ubaya akila kutoka kwenye mali ile, lakini kwa utaratibu ulio mzuri. Na yeye anapokuwa na majukumu yake, kwa kuwa kazi yake ni ile, anaweza kutumia kutoka kwenye mali ile, lakini sio kutumia kifisadi kuwa anaimaliza kabisa au sasa anahamisha inakuwa ya kwake. Yeye Saidna Umar akawa ndio wa mwanzo kutoa WAQFU. Lakini jambo la kuzingatia sisi leo ni kuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila aliyokuwa na uwezo alitoa WAQFU. Sisi tujipime kwenye uwezo tuliokuwa nao Mwenyezi Mungu aliyotupa. Tunasubiri mpaka watoto wale ndo tuwaambie mkisharifi hii hapa msiuze, wakati mwongozo ni huu kwamba toa mwenyewe WAQFU ule, ubaki katika utaratibu, iwe ni kitu kinachoendelea kukufaa baada ya wewe kuwa umeondoka duniani. Na wanazuoni wakatuambia WAQFU unagawika sehemu mbili. Kuna WAQFU unaitwa wa kheri na kuna WAQFU unaitwa wa ndugu. WAQFU wa kheri ni ule unaotoka jumla kwenye mambo mbalimbali, misikiti na mambo mengine ya kheri. WAQFU wa ndugu ni ule ambao anaweza kutoa mtoa WAQFU akasema natoa WAQFU kitu changu hiki kwa ajili ya watoto wangu iwafae, na wao wakifa itaenda kwa wajukuu zangu, na baada ya wajukuu zangu sasa irudi kwa maslahi ya umma. Inawezekana ikawekwa namna hiyo. Kwa hivyo kinachotakiwa ni sisi kuiga mwenendo wa masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini la pili pia, tunapoiga mwenendo tunajifunza. Saidna Umar anasema ardhi ya Khaibar ilikuwa ndiyo mali yenye thamani zaidi kuliko zote alizokuwa nazo. Sisi tunapotoa WAQFU tunatoa mali ya namna gani? Au kama ni kiwanja unaangalia kule bondeni bondeni hakufai kwa chochote, ndo unasema hapa ndo natoa WAQFU. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, ya ayyuhalladhina amanu, enyi wale ambao mlioamini, anfiqu min tayyibati ma kasabtum, toweni vilivyo vizuri katika vile mlivyochuma. Wa mimma akhrajna lakum min al-ardi, na vile tulivyokutoleeni katika ardhi. Wala tayammamu al-khabitha, wala msitoe vile duni duni kabisa, havina thamani yoyote. Anasema minhu tunfiquna, hivyo ndo mnatoa. Walastum biakhidhihi, wakati nyinyi wenyewe mkipewa hamwezi kuvipokea, isipokuwa iwe mmefumba macho, hamuoni mnapokea nini. Illa an tughmidhu fihi. Kwa hivyo kutoa WAQFU, kumpa mali Mwenyezi Mungu, tujifunze kwa Saidna Umar, tuangalie yeye alisema mali, ardhi ya Khaibar ndo katika mali yenye thamani zaidi kuliko zote alizokuwa nazo, na hiyo ndo akampa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini jingine la kuzingatia, mzazi katoa, ndugu katoa, mke au mume katoa, wewe ndo unasimamia. Jiepushe na kubeba dhambi kubwa ya kuona yeye alikuwa mjinga, kwa nini katoa ile. Wewe kwa sababu unajua peke yako unageuza, unasema hapana, hamkumuelewa vizuri, hakusema hivyo. Unatafuta maneno ya kugeuza ili ile mali mwenyewe aliyompa Mungu isiende kule, uitumie wewe. Hili nalo ni jambo la kuzingatia na kulikwepa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutengenezea njia Ya kuendelea kupata thawabu hata baada ya kuwa tumeondoka ulimwenguni, nao ni njia hii ya WAQFU. Lakini ikawekewa utaratibu maalum. Tuige utaratibu ule, tuige mwenendo wa masahaba walivyofanya, ili tupate radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata aliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika walio wema, akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة وعن أزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفاء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.